Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, niko nje ya studio, niko sehemu fulani hivi, nakula upepo kidogo mara moja moja na nini, nikasema hebu acha nikiwa huku niwasogezee wana Together kila ambacho wanapenda kusikia kutoka kwetu. Kwa sababu sisi bwana tuko kwa ajili yenu na nyie pia mko kwa ajili yetu, au sio? Tuko hapa na mrembo Dabijou, bado tuko na huyo mdada kutokea huko Rwanda, lakini sasa hivi tunavyozungumza yuko zake Dubenga, yuko zake Dubai huko anakula maisha, anakula burudani, anakula maisha huko. Kuna video hapa mbalimbali ambazo ameweza kuziposti, lakini pia picha mbalimbali ambazo kaweza kuziposti mdada huyu katika muonekano fulani hivi mzuri kwelikweli, mrembo. Dabijou ni moja kati ya warembo kiukweli ambao ni wazuri kwelikweli. Na sijui Harmonize alikwama wapi, akaacha tu kumtambulisha ikawa official kwamba bwana yuko na Dabijou kwa sababu ni mrembo kwelikweli. Sasa hivi hatufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sababu wote wameshajikana. Harmonize kashasema hayuko na Dabijou. Lakini pia Dabijou mwenyewe juzi naweza kuletea story kwamba bwana ameweza pia kukanusha kwamba hayupo na Harmonize. Harmonize hayupo naye katika mahusiano. Sasa hivi tunavyozungumza yuko zake huko Dubenga. Hapa naona hii ni terrace, ni Terrace I Lounge. Au anasema hii ni terrace lounge pamoja na club. Okay. Alafu hapa naona ni hii ni saba hii. Hii ni saba ya saba Kirumi. Terrace Lounge pamoja na club. Alienda huko. Tunafahamu yuko huko Dubai, maana yake anatembelea pia kwenye kumbi za starehe mbalimbali kwenda kula bata, au sio? Ya mrembo kama huyu hawezi kufika sehemu akajifungia ndani bwana. Lazima apelekwe kidogo sehemu za bata na nini, au sio? Ya, labda ameenda huko, amepelekwa na mume wake ambaye na mpenzi wake ambaye yuko naye kwa sasa hivi. You never know, ni kama tu ambavyo Rushaina alivyoachana na Haji Manara, chop akaitwa Dubai. Kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba hawa wanawake wakishaachana tu na wapenzi wao, wale madanga chap wanaenda wanawaita Dubai. Hebu bwana njoo Dubai, kwa sababu Mange Kimambi anasema Rushaina alipelekwa Dubai na danga lake. Ameitwa Dubai na danga lake, maana yake danga ndo lililotuma kila kitu. Rushaina akakwea chopa kwenda Dubai. Kwa hiyo pia naye inavyoonekana labda kuna danga fulani ambalo yuko nalo au mpenzi wake, wameenda zao Dubai kula maisha, kula bata. Hapo hapo Terrace Club and Lounge huko nchini Dubai. Baada ya kuposti hizo picha, huyu akaja akasema beautiful sexy baby, kwa emoji ya makopa kopa kama yote. Huyu akaja akasema Dabijou, I always love you so much. Anasema anampenda sana. Huyu mwingine akaja akasema stunning, akaweka emoji ya moto, akaweka emoji ya makopa. Huyu akaja akasema sijoli, akaweka emoji ya malove kama yote, mauaua kama ya kutosha tu. Mwingine akaja akasema damn, Dabijou you are always cute. Hapa bwana watu wanamsifia kweli kweli mrembo huyu. Lakini pia hata picha zake mwenyewe ni mrembo kweli kweli, mrembo haswa. Mrembo haswa, ukisikia warembo basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye page yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita W. Shepu kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo Dabijou. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na Dabijou. Mrembo kweli kweli. Mrembo haswa. Cheki hilo shepu mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shepu mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo na miguu ni midogo sana, lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni, makalioni na vimba.
Ndio maana unaona hapo mapaji yake kidogo ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa silicone basi lazima wowowo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana, so kama ambavyo unaona hapo miguu tembamba kweli, lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa imeshika wowowo lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 do. Misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekishe plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo Dabijou. Noma sana. Noma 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 sana. Mrembo kweli kweli, katika mwonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.